Wekundu wa Msimbazi mchezo wao wa tano sasa umeambulia sare ya bao 2-2 dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Mechi nne mfululizo wamekusanya clean sheet na alama 12 wakiwa wamefunga magoli 9. Lakini mchezo wao wa tano umewagomea mara baada ya kutoa sare ya bao 2-2 wakiongoza dakika 45 za kwanza wagosi wa Kaya Coastal Union na kurejea dakika 45 za kipindi cha pili na wao kukaza na kurejesha goli zote mbili, lakini lawama kubwa zinapaswa kuenda kwa upande wa kushoto wa Shomari Kapombe ambaye ndiye kama alikuwa ameacha nafasi kwenye bao la pili, lakini mabao yote mawili mlinda mlango pia hajaonesha katika kiwango ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba huenda angefanya jambo lolote. Yote kwa yote, tusifie ubora wa Coastal Union namna ambavyo wamecheza. Kwa jinsi timu zote zilivyocheza uwanjani leo ni kama mtu hajui, ukimuuliza atakwambia kwamba ilikuwa ni kama bonanza, kwa msingi kwamba level ya intensity ni ndogo mno, umakini, kujali mechi, lakini pia ubora wa kutekeleza vitendo kwa usahihi na kiufundi zaidi ulikuwa ni mdogo kiasi kwamba nafikiri matokeo ya sare ni matokeo sahihi kwa timu zote mbili, kwa Simba Sports Club lakini pia kwa Coastal Union Wanamangush ambao wameondoka na alama moja muhimu. Kupata alama moja mbele ya Simba Sports Club si haba, lakini Simba kupoteza alama mbili dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa nyumbani ni mechi ambayo ni alama ambazo ni muhimu kwao, ni mechi ambazo walikuwa wanahitaji wangeweza kufanikiwa, lakini basi ndio imeshatokea, wamepoteza. Simba Sports Club walikuwa wanataka nini kutumia kwenye huu mchezo? Walikuwa wanataka kutumia wachezaji wengi ndani ya uwanja, kwa maana watengeneze overloads ambazo ni ndani ya central areas, kwa maana Ahoua, Joshua Mutale, Kibu Dennis mara nyingi walikuwa wanajaribu kuingia ndani ili kufinya uwanja wao. Walikuwa wanatengeneza idadi ya wachezaji wengi katika eneo la katikati, huku wakijua kwamba wakiwaachia Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Zimbwe Junior kutanua uwanja na kupita pembeni wakitumia space za pembeni. Na Simba huo ndio ulikuwa utaratibu na ulionekana kuwalipa kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, mpaka Mohamed Hussein akatumia makosa ya Lema Tampi, goalkeeper Coastal Union, akaweza kuandika bao la kwanza. Waliwalazimisha Coastal Union hata wakipata mpira wanacheza kwao, kwa maana ya nusu yao tu, hawavuki mstari wa kutosha. Na kitu cha pili, walikuwa wanahakikisha kwamba wanashinda haraka sana pale ambapo wanataka kuanzisha mashambulizi. Ndicho ambacho kilikuwa kinawapa faida kwa dakika 45 za kwanza, lakini baada ya level intensity ya kipindi cha pili kurejea wakiwa wameshuka chini, wanashambulia kwa idadi kubwa katika zone zote za uwanja, kwa maana wing backs, lakini half space mbili na eneo la striker walikuwa wanafanya hivyo vyema. Na jambo la tatu ambalo Simba Sports Club walikuwa wakifanya kwa usahihi zaidi ni kwamba walikuwa wanashambulia kwa idadi kubwa wachezaji katika zone zote za uwanja. Na jambo la nne, nafikiri kitu ambacho kilikosekana ni kuongeza sharpness, quantity ama quality ya utekelezaji wa action uwanjani, lakini pia kuongeza intensity zaidi wale wanaokimbia nyuma ya safu ya ulinzi ya Coastal Union, kwa maana space zilikuwepo sana. Leo hatujamuona Leonel Christian Ateba akiwa katika performance ambayo wengi tumezoea kumuona katika michezo ambayo amecheza, performance dhidi ya Azam, performance bora dhidi ya Al Ahli Tripoli kwenye mchezo ambao Simba aliibuka na ushindi wa goli 3. Nafikiri kocha Coastal Union katika vyumba vya kubadilishia nguo aliwaambia wachezaji wake, tuna bahati tupo nyuma kwa bao 2. Kwa jinsi tulivyocheza tunahitaji kuchangamka zaidi na kucheza mechi na sio bonanza. Twende tukapambane, tunaweza tukapata kitu. Na ndipo ambapo mabao mawili iliweza kurejea kwa haraka na wao wakaweza kunufaika kupata alama moja katika uwanja wa ugenini. Kuwaaminisha kwamba hauwezi kufunga goli kama haufiki zoni ya Simba na kupiga mipira golini ni jambo la kwanza ambalo alihakikisha kwamba wachezaji wanatengeneza mentality kwamba huwezi ukafunga goli kama hujafika kwenye lango la timu pinzani, na wakaenda wakafanya hivyo, wakaenda wakapata goli. Run forward na pass forward, kwa maana mara nyingi kipindi cha kwanza ukiwatazama Coastal Union walikuwa wanapasiana nyuma sana, yani kuliko kuteka kuchukua maamuzi na kupeleka madhara kwa lango la Simba Sports Club, wanapiga pasi nyuma ambazo kiufundi hazina faida yoyote, bali zinawapa faida Simba Sports Club kutuliza timu na kuandaa mipango namna ya kwenda kushambulia. Shida na namna ambavyo Coastal Union walikuwa wanashindana kiwanjani, zuia kwa pamoja kuliko mtu mmoja mmoja na punguza makosa ambapo yanakuweka salama zaidi. Ubaya kwa kipa tofauti na nafasi zingine, ukifanya kosa tu basi ujue asilimia 99 ni goli. Lema Tampi amefanya kosa, asilimia 99 limewaadhibu Simba Coastal Union, Simba akanufaika. Lakini pia Kocha Mohamed Musa Pinpin Camara, wao wanamuita Spiderman, amefanya kosa la kutoka katika eneo lake ambalo anastahili kutulia kwa dakika zote 90 ndani ya 18, akawa amesogea na kuacha lango kwa sentimita kadhaa. Imepigwa pasi nyuma ya walinzi wa Simba Sports Club, Chefondo Malone yuko mbali, Abdulrazak Mohamed Hamza yuko mbali, Shomari Kapombe yuko juu. Ikawa ni fursa na nafasi nzuri kwa Coastal Union kuweza kusawazisha bao la pili. Alichokifanya Hassan Masud ni kuchop tu ule mpira na kuhakikisha kwamba unamvuka mlinda mlango Musa Pinpin Camara. Mwisho wa siku akatikisa nyavu za Simba Sports Club. Joshua Mutale, kocha Fadlu anajaribu kumwamini, lakini kama bado imani yake haitoshi kwa kile ambacho anakifanya, hana maamuzi sahihi, hafanyi vile vitu ambavyo wengi wanatarajia kuona kama ambavyo anaitwa SGL akifanya katika michezo kabla Simba Sports Club kumsajili. Bado hajajipata, bado anajitafuta. Mohamed Hamza kama hataki vile ile nafasi yake, lakini ndo kama hivyo ameshaiondoka, amefanikiwa kumweka benchi Chalamu Kalabu, na hii ni nafasi bora kwake. Na pia tunaweza tukasema Debora Fernandes Mavambo game yake ya leo ilikuwa ni chini, kwa sababu alikuwa anapoteza pasi nyingi mno bila presha yoyote, na kitu ambacho kimemfanya yeye aweze kupotea kwenye mchezo. Na kocha alipomtoa tu, sabu ya Debora Fernandes Mavambo haikuwa na faida kwa Coastal Union, lakini ilileta faida na madhara kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa nini? Baada ya Debora Fernandes Mavambo kutolewa eneo la kiungo, Simba Sports Club wakapwaya alivyoingia tu Fabrice Luamba Ngoma ambaye alikuja kutengeneza shimo kubwa katika safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji. Debora Fernandes Mavambo anachukua mpira juu, anapandisha timu, ndipo ambapo zilikuja zikatumika counter attack, wakati Fabrice Ngoma tayari ameshapandisha timu, amesahau kwamba huku nyuma wanapaswa kuongeza idadi ya watu ambao wanasaidia kwa ulinzi. Wakati huo pia Shomari Kapombe yuko juu, Mohamed Hussein yuko juu. Kwa hiyo wanavyoacha nafasi huku nyuma, ikawa ni nafasi ambayo Coastal Union wakaamua kutumia counter attack, na mwisho wa siku wakaenda wakavuna mabao mawili ambayo yamerejesha Coastal Union katika ubora wao ambao huenda walikuwa wanajitafuta, na wamevuna alama moja muhimu dhidi ya Wekundu wa Msimbazi ambao alama mbili wao ambazo wamezipoteza ni alama kubwa mno, huenda zikaja kuamua hapo baadaye kwamba wanaweza wakachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa hizo alama ambazo wamezipoteza ama wakapoteza. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo kiufupi Simba Sports Club walitaja alama tatu muhimu zaidi, lakini pia kuwatengenezea wachezaji wao morality na confidence ya kuendea mchezo ambao unafuata tarehe 19 dhidi ya watani wao Young Africans ambao mechi yao ya mwisho wao wameibuka na ushindi wa bao 4-0. Tunaenda kutazama mchezo ambao utakuwa na upinzani wa hali ya juu. Mara baada ya mchezo, kocha Fadlu Davids anasema kwamba dabi haitakuwa rahisi na watu wengi watarajie kuona dabi ikiwa tofauti na vile ambavyo watu wengi wamezoea kwamba Simba anakuwa underdog katika misimu ya hivi karibuni mbele ya Young Africans, na katika historia ngao ya jamii tu Simba Sports Club walipasuka kwa bao 1-0. Kwa hiyo anapaswa kurudi katika makali yake kwa haraka, kwa upesi, ili aweze kutengeneza kikosi ambacho kitakwenda kucompete dhidi ya Young Africans ambao tayari wao wanaonesha wameshajipata, timu yao iko very organized kwa misimu kadhaa.